Katika vitu vikubwa vitatu vinavyoamua mafanikio ya biashara yoyote ile, iwe ni biashara ya kuuza bidhaa au kutoa huduma, katika kitu kimoja wapo muhimu sana ni swala zima la matangazo. Dr. Myles Munroe aliwahi kusema wakati mwingine watu ni maskini sio kwa sababu tu ni maskini, ni maskini kwa sababu hakuna mtu anayejua kitu kuhusu wao. Haijalishi una bidhaa bora kiasi gani, kama watu hawafahamu kile kizuri ulichonacho, watu hawatanunua. Kile unachokitumia wewe sasa unakitumia sio kwa sababu ni bora, bali kwa sababu unafahamu kama kipo. Katika siku ya leo nataka tujifunze jinsi ya kutangaza bidhaa au huduma yako na jinsi ya kuandaa tangazo litakalokupa faida, litakalokuletea wateja, sio tu watakaoulizia bei, bali watakaonunua. Karibu sana. Hello, mambo vipi mwana Success Path Network? Each one teach one. Mimi ninaitwa Victor Mwambene, mwelimishaji wa masuala ya fedha na biashara na mwandishi wa kitabu kizuri sana cha Kanuni 20 za Fedha, kitabu kinachoelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Kitabu hiki ni kizuri sana na kusihi uweze kukipata. Katika siku leo nataka tujifunze kuhusiana na the art of marketing, jinsi ya kutangaza bidhaa au huduma yako. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba kuna watu ambao wana bidhaa nzuri sana, wanatoa huduma nzuri sana, lakini wanashindwa kuuza zaidi, wanashindwa kupata fedha kwa sababu hakuna mtu anayejua kitu kuhusu wao. Ili uweze kufanikiwa katika biashara, si tu unahitaji kuwa na bidhaa nzuri, bali watu wengi wanapaswa kufahamu kuhusu bidhaa au huduma ulionayo. Kuna watu wanauza bidhaa, lakini sio kila mtu anayekufahamu anajua kama una hiyo bidhaa. Moja kati ya lengo ambalo unapaswa kuwa nalo ni kwamba kila anayekujua ajue kwamba wewe unatoa huduma au unauza bidhaa fulani, ndipo utakapofanikiwa. Sasa katika kuelezea haya kuna mambo makubwa matatu ya kuelewa kuhusu matangazo. Jambo la kwanza, lazima uelewe kwamba sio kila tangazo linahitaji fedha. Tunapozungumzia kutangaza, kuna watu wananitafuta, wananiambia biashara yangu haikui, namuuliza unatangazaga? Ah, sitangazage. Namuuliza kwa nini utangazage? Ananiambia kwamba na sina mtaji wa kutangaza, sina fedha. Sio kila tangazo linahitaji fedha. Kuna njia za kutangaza bidhaa au huduma yako bila kutumia fedha, na nitakuja kukuelekeza katika siku zijazo. Lakini jambo la pili la kuelewa kuhusu matangazo ni kwamba swala sio kutangaza, swala ni kutangaza sehemu sahihi. Kuna watu wamepoteza fedha nyingi na watu wamepoteza muda mwingi kwa kutangaza sehemu zisizo sahihi. Mfano, unakuta wewe ni mmiliki wa shule. Unataka kutangaza shule yako, alafu unaenda kutangaza shule yako kwenye TV ambazo zinafuatiliwa sana na vijana, kwenye redio ambazo zinafuatiliwa sana na vijana. Vijana wafanye maamuzi ya kununua, maamuzi ya kuja kupeleka watoto shule, badala yake unatakiwa upeleke kwenye media ambazo zinafuatiliwa na watu wazima, ambazo kwa mara nyingi sio zinazofuatiliwa na watu wengi, lakini zinaleta matokeo makubwa ulionayo. Lakini mwisho na kwa muhimu zaidi, elewa kwamba sio kila tangazo linaweza likakuletea matokeo. Kuna aina ya matangazo ambayo ndio yanaleta matokeo zaidi. Mfano, matangazo mara nyingi ya video ndio yanaleta matokeo zaidi. Sisi tunaelewana hapo? Kuna aina nyingi ya matangazo. Kuna matangazo ya picha, kuna matangazo ya sauti, kuna matangazo ya video na kuna matangazo ya maandishi. Hizi caption tu. Sasa tafiti zinaonyesha kwamba matangazo yanayoleta faida kubwa zaidi ni matangazo ya video. Sasa katika kuelezea hili nataka nikuelekeze, nitumie muda huu kukuelekeza vitu ambavyo unapaswa kuviweka kwenye tangazo lako ili liweze kuleta faida. Yaani tangazo lolote lile linapokosa vitu hivi haliwezi kuleta faida. Yamkini na wewe umewahi kutangaza sehemu lakini hujapata faida ya kutosha, hukupata wateja, au ulipata wateja lakini mwisho wa siku walishia kuuliza bei na wakununua. Ni kwa sababu kuna hivi vitu vilikosekana. Kitu cha kwanza, ili tangazo lilete matokeo, lilete faida, lazima tangazo lako liwe lina kichwa cha habari. Tafiti zinaonyesha kwamba watu husoma wanasoma mara tano zaidi kichwa cha habari zaidi wanavyosoma tangazo lenyewe. Wanasikiliza zaidi kichwa cha habari zaidi wanavyosikiliza tangazo lenyewe. Nikisema hivi ninamaanisha nini? Kama tangazo lako halina kichwa cha habari, mtu hatalifuatilia kabisa. Kwa sababu gani? 60% ya wateja wanasoma kichwa cha habari na kuacha maeneo mengine. Hivyo basi unapoandaa tangazo lako hakikisha lina kichwa cha habari, na kichwa chako cha habari kinapaswa kumshawishi mtu kuendelea kufuatilia tangazo zaidi. Na kuna namna tofauti za kuandaa kichwa cha habari. Unaweza kunitafuta nikakuongoza zaidi. Mfano, tangazo lako linapaswa kuanza hivi: Je, umekuwa ukisumbuliwa? Je, umekuwa ukipata fedha lakini uelewi mwisho wa siku fedha zako zinakwenda wapi? Je, umekuwa ukipata wateja na umekuwa ukisumbuka kupata wateja na hata ukipata wateja hawanunui? Kwa tangazo lako linapaswa kuandaliwa kitaalamu. Na unapoandaa tangazo lako, tangazo lako linapaswa kumtaja mtu au tatizo ambalo anapitia. Sisi tunaelewana mpaka hapo, eh? Hii itakusaidia zaidi mtu kuweka umakini. Mtu hawezi kuweka umakini kwenye tangazo ambalo halimuhusu. Kwa unapoandaa kichwa cha habari cha tangazo lako, kichwa cha habari kimtaje mtu muhusika au kitaje tatizo husika.
Sisi tumeelewana hapo? Je, umesumbuliwa na vidonda vya tumbo kwa muda mrefu? Sisi tumeelewana hapo? Kwa hiyo tangazo lako lazima liwe na kichwa cha habari. Lakini kitu cha pili, ili tangazo lako liweze kukuletea faida, lazima tangazo lako liwe lina ofa. Inawezekana matangazo yaliyopita ulitumia fedha nyingi na muda mwingi, lakini hayajakuletea faida kwa sababu matangazo yako yalikuwa hayana ofa. Kuna kazi kubwa mbili za ofa. Kazi ya kwanza ya ofa, ofa inakusaidia kutofautisha tangazo lako na matangazo ya washindani wako na matangazo mengine. Kwa siku mteja anasikia matangazo mengi sana. Kwa nini azingatie tangazo lako? Kwa nini achukue hatua kwenye tangazo lako? Lazima uwe na ofa. Kazi ya pili ya ofa, ofa inamharakisha mteja kununua bidhaa huduma yako. Kwa nini mteja anunue leo? Kwa sababu mtu anaposikia ofa anajua kabisa hii ofa haiwezi kuwa siku zote. Kwa hiyo natakiwa ninunue leo kama nitahitaji kupata ofa. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna matangazo yanasema ukinunua bidhaa zetu leo utapata punguzo la 30% ya bei. Ukinunua nguo leo tutakuongezea na viatu bure. Kwa tangazo lako lazima liwe lina ofa. Kuna ofa za aina nyingi ambazo unaweza kuzitumia. Kuna ofa ya punguzo la bei, kuna ofa ya kumuongezea kitu, kwa mfano amenunua nguo unamuongezea na kiatu, kuna ofa ya kumfanyia delivery bure, kumfikishia bidhaa yake bure, kuna vitu kama hivyo hapo. Lakini kitu cha tatu, ili tangazo lako liweze kuleta matokeo. Kwanza nimekwambia ili tangazo liwe na matokeo lazima liwe na kichwa cha habari. Pili nimekwambia tangazo liwe lilete matokeo lazima liwe lina ofa, litoe ofa. Lakini tatu, ili tangazo lako liweze kukuletea matokeo, liweze kukuletea faida, lazima tangazo lako limharakishe mteja kununua. Haya, mteja amesikia tangazo lako leo. Kwa nini mimi ninunue bidhaa leo? Kuna uharaka gani? Kuna ulazima gani wa mimi kununua leo? Lazima umtengenezee mteja wako haraka kununua leo, au sense of urgency, kwa sababu mteja anaweza akasema nitakuja kununua kesho, hiyo hela ikapata matumizi mengine, akapata matatizo, akaitumia hela sehemu nyingine. Mteja anaweza kukwambia nitakuja kununua kesho, akaenda kupata sehemu ambako anaweza kununua kwa bei ndogo zaidi, au akapata bidhaa kwa urahisi zaidi, bidhaa kama yako. Kwa make sure uhakikisha kwamba kila unapotoa tangazo, mteja umlazimisha fanya maamuzi ya kununua siku hiyo hiyo anaosikia tangazo, au wakati huo, au wiki hiyo hiyo, au mwezi huo, inategemeana na aina ya bidhaa ambayo unaiuza. Nikisema hivi namaanisha kwamba kuna mbinu mbalimbali za kumtengenezea mtu haraka wa kununua. Mbinu ya kwanza, unaweza ukamwambia kwamba kama utanunua leo nitakupunguzia bei. Kama utanunua leo nitakuongezea kitu. Pale pale tunarudi kwenye zile ofa zile. Kama utanunua leo kilo moja labda ya sukari nitakuongezea na pipi. Kama utanunua leo let's say nguo utachukua leo, utajumua leo nguo kutoka kwetu, nitakuongezea na nguo zingine 5, nitakupunguzia bei. Lakini pia unaweza kumtengenezea mtu haraka kununua kwa kumwambia kwamba hizi nguo zimebaki 5, aina hizi za viatu zimebaki 3 na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo unaweza ukajifunza mambo mengi zaidi kupitia kitabu changu, na kushauri sana uweze kukitafuta. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo unaweza ukayafanya, ukayazingatia, tangazo lako liweze kuleta matokeo au faida kubwa zaidi. Jambo la msingi la kuelewa ni kwamba hakuna hasara katika kutangaza bidhaa huduma yako, na kuna sehemu nyingi ambako unaweza kutangaza bidhaa yako. Unaweza kutangaza kwenye redio, unaweza kutangaza kwenye seminar, kwenye TV, unaweza kutangaza kwenye mitandao ya kijamii. Lazima utafute sehemu sahihi ya kutangaza bidhaa zako. Tafuta sehemu sahihi ya kutangaza bidhaa zako ambako wateja wako wapo au wanapopatikana, itakusaidia zaidi kuweza kufanikiwa. Leo nilikuwa nakuelekeza kwa ufupi kuhusiana na swala zima la marketing au kuhusiana na swala zima la matangazo. Siku nyingine nitaendelea kukuelekeza mambo mengine zaidi kuhusiana na swala zima la marketing au kwa swala zima la matangazo. Ili uweze kufanikiwa lazima utangaze bidhaa au huduma yako. Kuacha kutangaza bidhaa kwa kuhofia unapoteza fedha ni sawa na mtu ambaye anasimamisha mshale wa saa akiamini anaokoa muda. Kumbe muda unazidi kwenda tu. Hakuna hasara yoyote katika kutangaza, na nakushauri kila mwezi utenge sehemu ya fedha zako katika matangazo mbalimbali ili kutangaza bidhaa au huduma yako watu waweze kujua kama ipo na waweze kununua. Kama nilivyokuambia hapo awali, na kitabu hichi kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Kitabu kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Na kushauri sana ukipata kitabu hiki ni shilingi 30,000, lakini kwa sasa utakipata kwa 20,000 tu. Wai ofa hii kabla haijaisha. Kitabu kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Mapo mambo mengi ambayo utajifunza kupitia kitabu hiki. Kama unapata fedha afu hujui fedha zako zinaenda wapi, kitabu ni sahihi sana kwako. Kama unataka kujifunza jinsi ya kutengeneza budget na kuifuata, kitabu hiki ni sahihi sana. Kama unataka kujifunza jinsi ya kutunza fedha, maeneo sahihi ya kutunza fedha zako. Kama unataka kujifunza kuhusu uwekezaji wa hisa, hatifungani, kama unataka kujifunza kuhusu uwekezaji wa pamoja UTT na mambo mengine mengi kuhusu fedha na biashara, basi kitabu hiki ni sahihi sana. Wai sasa kwa ofa ya 20,000 tu utapata kitabu hiki. Wasiliana nami kwa namba za simu zifuatazo ili uweze kupata hiki kitabu popote ulipo Tanzania au nchi za jirani. Namba ya simu ya kupata kitabu hiki au kwa ushauri au elimu yoyote kuhusiana na mafunzo ya fedha na biashara, 07 44 12 66 40, 0744 12 66 40. Jifunze zaidi kutoka kwangu kupitia mitandao yangu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Victor Mwambene. Asante sana, tukutane wakati mwingine.